Sasa tunaposema mapinduzi daima, maana yake ni kutunza uhuru wa Mzanzibari. Na mimi siamini katika hali ya kawaida kama kuna Mzanzibari ambaye angependa hadi leo awe kwenye makucha ya wakoloni. Na ndio maana sisi tunaendelea kusema tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa potelea. Wengine ukisema haya wanavimba mashavu. Tafsiri yao ni kwamba hii taaluma hawaijui. Na waomba wazee wangu wa Mwambe, na waomba vijana wa Mwambe, muda umefika huu, lazima tuelimishane. Tunachokihitaji ni maendeleo ya watoto wetu. Tunachokihitaji wanafunzi hawa tuwasimamie wasome vizuri. Huu si wakati wa kumwambia mwanafunzi agome kwenda shule. Huu si wakati wa kumwambia kijana nenda barabarani kaandamane. Huu si wakati wa kumwambia kijana nenda kampige kijana mwenzako. Muda huo ulishapitiwa na wakati, na sasa ni muda wa maendeleo. Na mimi nawaahidi serikali yetu itakuwa shupavu zaidi kuhakikisha tunasimamia maendeleo ya sekta ya elimu, lakini na maendeleo ya sekta nyingine. Naomba niwakumbushe pale tulipoingia madarakani mwaka 2020, bajeti ya serikali ya wizara hii ya elimu tuliikuta iko bilioni 257 bilioni. Hivi tunavyozungumza mwaka huu tumesoma bajeti ya serikali, bajeti ya wizara ya elimu Dr. Mwinyi ameikuza kutoka bilioni 257 mpaka bilioni 830. Dr. Mwinyi oye! Sasa wako huko wanatembeza klipu, wanasema fedha zile tumezitumia vibaya, wanasema tumekopa nchi na madeni. Ndugu yangu, kama huoni fedha zinavyotumiwa, Mungu atakuonesha. Maana kama wewe huoni haya tunayoyafanya, basi Mungu atakuonesha ili uone kwamba kazi inayofanywa na Daktari Hussein Mwinyi ni kwa ajili ya Wazanzibari. Ndugu zangu wana Mwambe, ndugu zangu wana Kiwani, nyie mtakuwa mashahidi. Tulikuja hapa tukajenga jengo la ghorofa la Dr. Mwinyi pale. Mnakumbuka? Mkamuomba Dr. Mwinyi eneo hili kwamba kuna hitaji ghorofa jingine. Dr. Mwinyi ameridhia. Leo ghorofa limepatikana, halijapatikana? Ahadi yake ametimiza, hajatimiza? Ametimiza, eh? Kwa hiyo kazi hii inafanyika, na sasa hivi pale Mheshimiwa Rais alipokuja kufungua mkamuomba dakhalia. Sasa hivi Mwinyi Building Contractor tumempa kazi, anajenga dakhalia mbili pale Kiwani. Lakini mkasema walimu hawana nyumba za kukaa. Mheshimiwa Rais ameridhia nyumba mbili za walimu pia zinajengwa. Mkandarasi ni huyo huyo Mwinyi Building Contractor. Tunataka nini wana Kiwani? Tunataka nini wana Mwambe? Haya yote si maendeleo? Tunataka tufanyiwe nini? Ndugu zangu wana Mwambe, man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Asiyemshukuru binadamu mwenzake hata Mwenyezi Mungu hamshukuru. Mimi naamini wana Mwambe, wana Kiwani, wana Mkoani, wana Kusini Pemba na wana Pemba wote na Wazanzibari, sisi ni wenye kushukuru, si ndivyo jamani? Kwa hiyo tumshukuru sana Dr. Hussein Mwinyi na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuyafanikisha mambo haya.